Uko freshi?
Ah, niko fresh ndugu yangu.
Imekuwaje leo? Tayari mlikuwa mnaongoza.
Wewe acha. Tena mapema na nilitabiri leo Simba inashinda 3 plus kipindi cha kwanza. Na niliwaambia watu wa beti waweke 3 plus kipindi cha kwanza.
Ndio.
Kweli tunaona kipindi cha kwanza Simba inapata 2 plus magoli mawili.
Ndio.
Tena dakika za mapema nikajua hapa dakika za 40 40 na ngapi utapata goli la tatu. Tunakuja ku block tunapiga 3-0. Lakini nashangaa dakika 20 timu ina drop, quality inashuka, tunaona Yanga wanazidi kutushambulia na sisi tunashambulia. Imekuwa mchezo wa kubalance. Yanga anasawazisha goli. Tena makosa ya kiuzembe tu upande wa mabeki. Kipindi cha pili wanakuja tena wanasawazisha goli la pili. Uzembe tu wa mabeki tunaona. Sasa elewi Yanga ametuini wapi kiukweli. Sio matokeo ambayo tumetarajia kwa sababu uwanja wetu wa nyumbani na tulitarajia Simba anaenda kushinda goli zaidi ya goli tatu.
Ndio.
Umeona bwana, lakini tunaona ndio hivyo. Kiukweli Yanga tumewashindwa kwenye ligi kwa sababu tumewashindwa, tumetoa sare raundi ya kwanza, tumetoa sare nyumbani kwetu, raundi ya pili tumewashindwa.
Mmewashindwa. Ndio.
Ili tuwe mabingwa lazima Yanga wapoteze mechi. Wanapotezaje mechi? Yanga lazima Yanga afungwe. Tunamuomba Chobwedo. Narudia, tunamuomba Chobwedo.
Ndio. Kutoka TRA.
Atufungie hawa Yanga.
Aha.
Tunawaomba Azam watufungie hawa Yanga.
Ndio.
Sisi tuna shida ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Aha.
Tuna shida ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hatuwezi kupata ubingwa, lazima Yanga wafungwe. Watafungwa na nani? Sisi tumeshindwa kuwafunga raundi ya kwanza na raundi ya pili. Lazima wafungwe na Chobwedo.
Mnawatuma watu sasa.
Hata lazima tuombe. Mimi nakwambia ukweli. La sivyo hawezi kuwa bingwa. La tufanye Yanga washinde michezo yao na sisi tushinde michezo yetu, nani anakuwa bingwa? Si Yanga.
Alama 5.
Kwa sababu Yanga akishinda michezo yake na sisi tukishinda kwetu Yanga bingwa. Ili sisi tuwe mabingwa lazima tuwaombe. Narudia, nawaomba Azam, mimi sifichi sura.
Ndio.
Azam tunaomba kwa sababu Azam tunataka sisi na nyinyi tukacheze klabu bingwa.
Ndio.
Azam lazima muwafunge Yanga. Chobwedo TRA lazima muwafunge Yanga kwa heshima ya mpira, kwa heshima ya Simba Sports Club. Lazima Yanga nani ya Yanga afungwe. Na watafungwa na nani? Sisi tushashindwa.
Na unamuona Yanga akipoteza kwenye hiyo michezo yote miwili.
Tunaomba. Anapoteza kwani Yanga sana mpira kawaida tu, si hivyo kutuotea otea tu.
Kawaida, na amerudisha leo goli 2.
Ndio hivyo kutuotea otea. Sijui wametoka hapa kwa sababu wamekataa kubadilisha nguo hapa. Wameenda kwenye nyumba ile kule nyeupe ndio wameenda kubadilisha. Sio wameweka dawa zao kule, wameenda kufuata dawa zao, wamerudi nazo, wamechezea uwanja huu, wamerudisha comeback ndugu yangu. Kwa kweli mimi nimeumia.
Umeumia.
Sikutarajia, tumetumia gharama umeona? 50 baba. Hii 50.
Ndio.
Hii 50 watu wamelipia hela humu, watu kuna watu kiboko sio ya maokoto wamewalipia mashabiki wenzao, wamekuja humu mahela kibao wametumia.
Wamejaa. Mtegemee mpate ushindi.
Wote ushindi, watu wanatumia gharama zao, watu wamesafiri wametoka mbali, kina Kaisile kwa wamesafiri wamekuja na mahela hapo, watu kibao wametembea.
Pengine kushinda Zanzibar kuliwapa confidence kwamba leo mnaweza mkashinda.
Sio confidence. Yanga alikopo leo tunamfunga. Hii mechi ilikopo ya kwetu na ndio maana tunalaumu wachezaji. Hii game sio ya kufungwa.
Ndio.
Hii game Yanga kwa sherekea kibla kwenye dabi unamfunga mtu goli 2 ndani ya dakika 3. Ushamuini, sijui ameteleza wapi, sijui amekosea wapi, na ndio maana tunalaumu wachezaji wamefeli wapi. Hapa huwezi kumlaumu Mangungu hapa.
Mangungu hapa alaumiwi.
Huwezi, unamlaumu vipi Mangungu? Au unamlaumu kwa upande gani? Hapa huwezi kumlaumu kiongozi yoyote.
Ndio.
Hapa huwezi kumlaumu Ahmed Ally, au huwezi kumlaumu mtu yoyote. Hapa lawama zinaenda kwa wachezaji uwanjani. Sijui amefeli wapi. Game ya kwetu nje ya uwanja viongozi wamecheza kila idara. Kama hujui nje ya uwanja viongozi wameplay part yao kila sehemu. Umeelewa? Hauwezi kulaumu. Yeah.
Mandala, ni kama upande wa Dickson Kibabage leo ni kama njia kwa Dar es Salaam Young Africa.
Ndio iko.
Unazungumziaje?
Nimekiona kwa kitu Kibabage kacheza chini ya kiwango kwa kweli. Kacheza chini ya kiwango, sijui. Huwezi kumlaumu kwa sababu ana perform kila siku uwanjani. Kaamka vibaya, siku mbaya kazini, umeelewa vizuri.
Ndio.
Kiwango chake kime drop na moja ya kupata matokeo haya Kibabage pia kachangia asilimia kubwa. Lakini huwezi kumlaumu kwa sababu yeye anacheza kila siku kwenye ubora mkubwa. Umeelewa vizuri. Yeye ni binadamu, kiwango chake kuna muda kinashuka na kupanda, leo kiwango kimeshuka, huwezi kumlaumu. Hizi game. Alafu kitu msokijua, mashabiki wa Simba tumeimprove, tunajua michezo ilivyo. Hii dabi tumesare leo, mechi iliyopita tumemfunga. Hauwezi kushinda dabi mechi zetu mbili mfululizo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tumechagua kushinda mechi ya Muungano, mechi hii tumesare, no problem.
Ndio.